JokaLaKichawi.
Sielewi, nakaribia kudata mimi. Lile joka lipo henzi na henzi, kama pesa za utalii tumepata nyingi sana. Leo limetoka, limetokaje tokaje lile joka? Sasa mzee Jenga Moyo, naona shasha. Naona sasa unaniuliza mimi hilo swali, natakiwa nikuulize wewe. Wewe ndio uliosema kuwa kwenye mapango yenu kuna joka ambalo unapokea Wahindi, wa China, hadi mimi mzungu nimekuja huku. Sasa imekuwaje lile joka limetoka? Ama ulitaka kwenda kunitoa fakala? Kwenda kunitoa nini? Hii haitwi fakala wewe, hii inaitwa kafala. Sasa nani akutoe kafala wakati wewe vingozi vyako vyeupe hivyo? Ukilamba kofi moja unaanza kuwa mwekundu. Unafanya kazi gani sasa katika mambo ya kafala wewe? Toba! Yaani wewe hivi ushawahi kuiona mizimu ya kizungu wewe? No, no. Yes. Ushaiona mizimu ya kizungu? Sasa nakwambia hivi, mzee Jenga Moyo, mimi utalii wako sijauona kabisa ambao umeenda kunionyesha huko. Nimeuona utalii wa mauaji. Nataka pesa zangu. Ndiyo, nahitaji pesa zangu wewe mzee Jenga Moyo wewe. Nimeiona mizimu ya kizungu. Mizimu gani ya kizungu? Yaani yo no no na yes yes. Wewe ushai kuiona mizimu ya Goa, Nyakulape, kunya pela kafu lokauka? Ushai kuiona wewe? Ama mizimu yako hiyo ya kizungu inakudanganya? Sasa endelea kufanya huo ujinga wako, utaondoka ukiwa mwekundu hapa. Jamani, no no, yes yes, mizimu hiyo jamani we. Sasa nakwambiaje we mzee Jenga Moyo, naomba pesa zangu kabla mizimu haijapanda zaidi. Naomba pesa zangu kabla mizimu yangu haijaanza kupanda zaidi. Goa huyo ka nyakulape kunyapela kafu lokauka. Jamani ye mizimu hiyo. We mzungu wewe, ushawahi kuona kitu kimeenda kwa mganga kikarudi tena? Ushawahi kuona? Yaani unataka kuniambia pesa yangu hiyo siipati, si ndo maana yake we mzee Jenga Moyo? Kwani we mzungu umelipa pesa kwenda kuangalia nini? Nimekuja kufanya utalii, nimekuja kuliangalia joka. Na pale tulipojificha mimi na wewe tuliangalia nini? Lile ni joka, lakini sija kuangalia joka lile. Sijasema nije kuangalia joka ambalo linaanza kula watu. Mimi nataka lile joka ambalo la kupiga nalo picha, la kucheza nalo. Sasa lile joka la utalii ama joka la kutafuna lile? Sasa na ndio maana nikasema hata mimi sielewi. Auelewi wewe, na wewe ndio mwenyeji. Mimi nitaelewaje? Sasa we mzee Jenga Moyo, naomba unisikilize kwa makini. Lile joka linatambaa chini, na mimi huku nimekuja na helikopta yangu, ndege yangu. Mimi nataka niondoke, sawa? Mimi sio kama nakukataza kuondoka mzungu. Wewe umekuja na ndege ndiyo, lakini siwezi kukuruhusu utoke hivi hivi ingali sijui lilo joka liko wapi. Vipi kama utaenda ukakutana nalo huko njiani likakutafuna, itakuwaje mzungu? Hebu tulia hapo, tusambaze taarifa, tujue joka liko wapi, na wewe tukwambie upite wapi, ufike kwenye ndege yake uondoke nayo. Yaani wewe nilipozungumzia mambo ya kunitoa kafara, wewe mzee Jenga Moyo wewe, wala sijakosea, kwa sababu lile joka linatambaa chini muda wowote na saa yoyote linaweza kuingia hapa na likatuua sisi sote. Ni heri nipambane nifike kwenye ndege yangu nipande na niondoke kuliko kubaki hapa. Mzee Jenga Moyo, baki mwenyewe huko kwenye Ulaya, huko uzunguni huko. Mimi ni mselamani kama unavyoniona, mnyoo wangu, ndevu zangu, machata yangu, si umenielewa? Aha, sawa. Mimi ninakuruhusu mzungu, lakini chochote kitachokukuta huko sio mzee Jenga Moyo, wala sio hichi kijiji chetu cha Mpanda. Tahadhari nishakupa. Nenda mzee, nenda.
Rafiki yangu wa miaka 25 nyuma, JM, eh? Leo umenisaliti kisa una pete ya ajabu. Na hiyo pete ya ajabu tumeenda kuichukua wote. Kama tungelikufa, tungekufa wote. Kwa nini kwenye kuitumia mimi na wewe tusiitumie yote? Kwa nini unisaliti? JM, mimi bado siamini. Bado siamini. Ila JM ana matani mengi sana. Lazima nimfuate mara ya pili na kumuuliza, lakini ile mishoti vipi? Ile mishoti mbona kama alikuwa serious? Yule kazamilia kabisa kunitendea ubaya. Ngoja nimchunguze ili nione amezamilia ila ile mishoti inanishangaza. Yule kani nashinda nini nifanye? JM, unaanzisha vita na rafiki yako kipenzi kweli? Mizimu ya Mpanda, vipi lile joka? Mbona limeachiliwa tena? Imekuwaje?
Kuna watu wasaliti.
Mumesema kuna watu wasaliti, wakina nani hao?
Huu ni muda wa kupambana sasa.
Mizimu, sisi lile joka hatuwezi kulizuia. Unafikiri ni nani ambaye anaweza kulizuia lile joka?
Kisamvu, mfalme anayefuata.
Kumbe ni Kisamvu. Sasa mbona mmempa mitihani ya kwenda huko maporini kwenda kupambania cheo changu? Na mimi nimeuliza maswali mengi. Mbona mimi bado kuzeeka kama alipozeeka baada yule aliyopita nikafuata mimi mfalme? Mbona mimi bado kuzeeka? Mpaka mnaanza kumchagua mwingine kwa sasa. Kwa nini mmemchagua Kisamvu kipindi mimi nina nguvu zangu?
Kwa sababu yeye anaweza kupigana na vitu vizito kama hivyo.
Basi kama yeye anaweza kupambana hili joka, na yeye yupo msituni anapambana na masimba na vitu vyote ili awe mfalme. Mimi kama mfalme kwa sasa nawaomba mizimu yangu, naomba mrudishie hapa huyo Kisamvu, kwa sababu tutateketea sote. Kijiji chote hiki cha Mpanda tutateketea sote. Namuomba Kisamvu harudi.
Mpanda, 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 Mpanda.
Yaani kwa sasa nina pete yangu nzuri, chochote ninachokitaka mimi napata. Ona, eti Black anasema oh, nipe na mimi hiyo pete niitumie kidogo. Nani kasema shenzi matusi yule? Haya, ona nimejenga nyumba la samani linavyoonekana kama kifalume. Hili ni jumba langu lingine sasa. We Black wewe, hakuna pete hapa. Hii pete upati. Nataka niende Dubai kupitia hii pete. Nikitoka Dubai naenda China. Namwambia pete nitengenezee mwanamke wa Kihindi, ni enjoy naye. Watu wa GadafMtaa, tunafurahi sana kuona support yenu. JokaLaKichawi kwa sasa inafanya vizuri kwa ajili yako wewe hapo. Sasa tuandikie komenti yako yoyote, sisi tutaruka nayo, tutaisoma hapa kupitia video na picha yako. Sasa tuendelee na movie hii. Ni shukrani yangu nimeitoa mimi hapa JM. Asante.
JokaLaKichawi.
GadafMtaa, katuni za huzuni za kuchekesha za kufurahisha. GadafMtaa.